Mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini ukumbuke ya kwamba upo na mimi mtangazaji wako Miss Kidzee, na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea zile habari zote za mastaa wote wa hapa Afrika na worldwide. Lakini tukumbuke ya kwamba kitu unachotakiwa wewe ili uweze kupata hizi habari zote zinazotrendi hapa Afrika na worldwide, unachotakiwa wewe ni kitu kimoja tu, na kitu hicho si kikubwa sana wala si kidogo sana, lakini ni kitu ambacho kina faida kwako na kwangu mimi, na kitu hicho bwana ni kusubscribe na kuturn on notification yetu ili uwe wa kwanza kujinyakulia hizi habari ambazo nahitaji mimi kukuletea hapo. Nishakwambia mambo ni mengi, lakini muda ni mchache, na wanasema kitu usichokitarajia ndo kitu ambacho kinaenda kuhappen, nikimaanisha ya kwamba hayawi hayawi sasa yamekuwa, ulitarajia hivi sasa yanakuwa haya. Najua kwa nini nakwambia hivyo. Twende, endelea kunisikiliza na kutazama kitu ambacho kinaenda kuhappen hapa ambacho mimi ninakuletea hapa katika channel yetu. Bwana, hayawi hayawi sasa yamekuwa. Yamekuwa kwa nani tena? Yamekuwa kwa yule mwanadada kutoka pande zile za Uganda ambaye anajulikana kwa jina la Zari the Boss Lady. Mwanadada huyu bwana tunajua huyu na mzazi mwenzake Diamond Platnumz kwa sasa hivi bwana ni watu ambao wanaendana sana. Vile viugomvi ugomvi vyao wameviweka pembeni, alafu wakasema tuendelee na maisha, mambo ya skendo skendo mjini tupa kule. Hayo ni maneno yake Zari na Diamond. Kwa sasa hivi wameungana, wamekuwa kitu kimoja, lakini bwana mambo yamezidi kuwa mambo na mambo yanazidi kuhappen sana bwana, kutokana na watu hawa wawili kolabo yao ama kuwa kwa pamoja kumeleta mambo mengi sana ambayo yanasemekana, na msemaji mkuu inavyosemekana ni yule mzazi mwenzake ambaye anajulikana kwa jina la Diamond. Lakini Diamond amekuja na nini bwana? Diamond amefunguka yote kule Madale, amefichua siri yote Madale. Amesema ya kwamba kama ni kuoa atamuoa Zari na si mwanamke yoyote, na aongezea ama aongea yote ama siri yote kule Madale ya kwamba yeye yupo tayari kumuoa Zari na muda wote anamkaribisha Madale. Hayo ni maneno yake Diamond jamani, si maneno yangu mimi. Hivyo basi kama alivyosema Diamond ya kwamba yupo tayari kumuoa Zari, naongelea yote Madale, siri yote iliyofichuka pale Madale ya kwamba Diamond na Zari kwa sasa hivi ni watu ambao wanaelewana sana na lolote lita happen pale kati ya watu hawa wawili. Hata hivyo pia amesema tutarajie ndoa. Hivyo basi kuolewa kwa Zari kwetu kusiwe ni tatizo, kwa sababu Diamond kwa sasa hivi amesema chaguo lake ni Zari, bali si mwanamke mwingine yeyote. Si maneno yangu, ni maneno yake Diamond kama alivyotuhakikishia na kama alivyosema kwamba sasa hivi ana furaha sana, na furaha hiyo inasababishwa na yule mwanadada kutoka pande zile za Uganda ambaye anajulikana kwa jina la Zari the Boss Lady, na amesema kumuoa Zari kwake si tija, ni lazima. Hivyo basi kama alivyosema yule Diamond Platnumz msanii wetu kutoka TZ kwamba kwa sasa hivi ana furaha sana na anamkaribisha Zari the Boss Lady kule Madale, na mambo yote ni moto, mambo yanazidi kuwa moto sana kwa watu hawa wawili, na kutokana na vile vitu ambavyo Zari anavifanya kwa sasa hivi, tunaona Zari sasa hivi yupo kimya sana. Tunaona hana skendo skendo, hana mambo mengi. Kumbe mambo hayo bwana yalomfanya awe kimya ni kusubiria ndoa kutoka kwa yule mzazi mwenzake ambaye anajulikana kwa jina la Nasibu Abdul ama Diamond Platnumz ambaye ni Baba Tiffah Dangote.
Mwanadada Zari bwana kwa sasa hivi anakaribishwa muda wote saa yote kudondoka pande zile.
So kama nilivyokuambia kuhusiana na watu hawa ama wazazi hawa, yani nikimaanisha Diamond na mwanadada Zari the Boss Lady, ya kwamba Diamond amtambulisha Zari kule Madale, mambo yote hadharani, yani mambo yalikuwa ni bamba sana, na tutarajie mambo mazuri sana yanakuja kati ya Diamond na mwanadada Zari the Boss Lady. Jamani, mambo kumbe yanazidi kwa bamba sana. Kitu ambacho hujatarajia wewe ndo kitu ambacho kinaenda kuhappen. Tunaona kwa sasa hivi bwana, chaguo la Diamond kama alivyosema yeye ni mwanadada Zari. Huyu ndio chaguo lake kwa sasa hivi, na amesema anamkaribisha sana Madale muda wote, saa yoyote. Mambo yote yatakuwa hadharani kwa mwanadada Zari pale Madale. Atakuwa ni baby mama, mamke halali kabisa. So kama alivyotamka yule msanii wetu kutoka pande hizi za Tanzania ambaye anajulikana kwa jina la Diamond, ya kwamba lolote litatokea. Na kwa sasa hivi ana furaha sana, na furaha hiyo bwana inasababishwa na ule mwanadada kutoka pande zile za Kenya ambaye kutoka pande zile za Uganda ambaye anajulikana kwa jina la Zari the Boss Lady, kuonekana ni mwanadada ambaye kwa sasa hivi anakonga moyo wa DiamondPlatnumz ambaye ni mzazi mwenzake, na hali hiyo imepelekea hadi Diamond kutoa tamko kwa ajili ya Zari na kusema ya kwamba ana furaha sana, na furaha hiyo bwana inasababishwa na Diamond. Kwa hiyo muda wote Diamond anafurahia Zari awepo Madale. Maneno yake Diamond jamani.
Hivyo basi mtazamaji wangu, mimi sina mengi ya ziada. Vitu ambavyo nilitakiwa nikupatie ndo hivyo bana. Na hivyo una maoni gani kutokana na maneno hayo aliyoyasema DiamondPlatnumz? Lakini usisahau kusubscribe na kuturn on notification yetu, lakini pia naomba udondoshe comment yako hapo. Hivyo basi mtazamaji wangu, mimi sina mengi ya ziada. Vitu ambavyo nilitakiwa nikupatie ndo hivyo bana. Na hivyo una maoni gani kutokana na maneno hayo aliyoyasema DiamondPlatnumz? Lakini usisahau kusubscribe.